Sasa hizi
Salama salama. Za kutwa za kushinda. Salama. Wewe nikwambie kitu, mimi kama nilivyokuambiaga nimeachaga kupiga chabo, niliacha kupiga chabo kitambo. Na sasa hivi siwezi tena kupiga chabo. Nilikuwa addicted miaka hiyo, sasa hivi nimeacha kupiga chabo kama nilivyokuambia. Nashangaa unalazimisha. Au unataka nirudie tabia yangu?
Sijui utakuwa lini mume wangu.
Kukua ndo nini bana? Mimi nishaachaga. Nikwambia nimeacha namaanisha nimeacha. Unalazimisha tu umeniona, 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 maana yake unataka nirudie.
Ndio maana nilikuwa nakwambia upangishe mwanaume.
Da.
Ulikuwa unang'ang'ania mwanamke, haya mambo yenyewe ndo haya.
Wapangaji wa kiume zao ndo hatari hao. Hao ndo hawafai kabisa, watanirudisha kule nilipotoka. Sababu wapangaji wa kiume si unajua mabachela haya. Yaani ingia toka, ingia toka, change. Wanabadilisha.
Kwani shida yako ni nini? Sikupewa kodi ama unatakaje?
Kwa mimi yani cha msingi kodi, usafi, bili ya umeme wazingatie, bili ya maji, yani wawe wanashirikiana. Sina shida na wapangaji mimi.
Yule kaka aliyetoka mbona alikuwa anafanya vyote hivyo lakini ukamtoa?
Yule kama mtu gani anakaa nyumba ya kupanga uingize hata demu? Eh? Wewe mtu toka amepanga hapa, anakula miogo, anakula karanga, nazi mbata, ana mbandandu, anachanganya changanya hapa, anatengeneza mabomu mabando ya chuo, alafu aingizi demu. Wewe unafikiri mpangaji kama unamvumilia mtu anakaa hapa anakula vitu vyote hivyo na aingizi mwanamke? Asipoingiza yeye mwanamke mimi nitapiga wapi chabo?
Eh? Hujaacha kupiga chabo mume wangu.
Ah.
Si umesema umeacha kupiga chabo wewe?
Samahani, nimeteleza, nimejisahau, nimeteleza. Sawa sawa.
Haya mume wangu.
Baadaye basi.
Baadaye mume wangu, kazi njema.
Ah, pika choroko na wali.
Hamna shida mume wangu.
Wali na choroko.
Haya.
Inshallah. Vipi?
asubuhi.
Salama mamkaje?
Salama.
Uko poa wewe?
Sijui nyinyi.
Si ndio?
Vipi?
Ah, safi.
Naona asubuhi asubuhi.
Tulia sasa, tunaongea kiutu uzima. Wewe unajua mimi mtu mzima.
Tunaongea nini?
Ah, wewe mpangaji wangu, umesikia bana?
Najua kama mpangaji wako.
Karibu sana kwanza kwenye nyumba yetu. Unaona?
Nishakaribia tangia mbali.
Unaonaje maisha yetu? Safi kabisa, amani tulivu, au sio?
Amani tulivu, hewa nzuri.
Ehe. Vipi umehamia huko bachela nakuona?
Nimehamia mwenyewe.
Eh. Ah, sema mweupe wewe. Mweupe kweli.
Vipi tena baba kwenye nyumba kushikana shikana mikono? Vipi tena?
Tulia bana, wewe ndio hujaelewa nini hapo na kidani hichi.
Babu, nitue mimi nipishe huko.
Ah, okay.
Oh.
Ah, babu nikutoe vipi na wewe tunaongea kama watu wazima.
Sina mkeo. Unaanzaje kutembea na mimi?
Sasa kama na mke ndo shida iko wapi eh? Kuna tunajistiri tu mara moja mara mbili, tunapiga zigo nini, tunatulia, mtoto unakula mema nje, ulipi kodi, unatulia, ulipi umeme, ulipi maji, hapa maisha yanaenda. Wewe una wasiwasi gani? Hivi unajua kodi sasa hivi kila nini? Nataka nipandishe muda si mrefu.
Eti ulipi kodi, ulipi maji, maisha yanaenda.
Sasa nataka nipandishe.
Wewe mbona babu ni mabongo sana? Silipi kodi mimi.
Ah, baadaye.
Wewe mbona mwongo sana wewe?
Wewe tulia sasa, uongee kwa huyu mamako atakusikia hapo.
Mamangu yupi?
Sio mwenye nyumba utaharibu mipango. Sikiliza, msikia, nisikie basi.
Ah. Kwa hiyo umekuja hapa yeye ajui.
Mimi ajua.
Sasa ngoja nimuite nimwambie.
Umwite kwa sababu gani?
Nimuite?
Tunaongea hapa wewe.
Haya, changanya mbaliga.
Kivipi tena na wewe mambo ya kiutu uzima, tunaongea vitu vya utu uzima.
Tunaongea mimi na wewe kivipi? Tunaongea mimi na wewe kivipi?
Unakuwa mkali hivyo wewe.
Tunaongea mimi na wewe. Changanya mbaliga ondoka.
Napoka napandisha kodi.
Alafu baba nilikuwa sikuelewi tangia siku ya kwanza na miomo ndani neno.
Ndio. Wewe vipi nani wewe?
Na unauliza nani? Mimi mtoto wa kike, hapo hapa nimepanga nalipa kodi. Unauliza huyu nani?
Hujasema sasa kama una mwenza kwa sababu
Ah, mpaka nikwambie.
wewe uliposema mwanzo kwamba una mia hapa uko single.
Kwenye mkataba kati na mimi hapa ndani, kwenye mkataba tujasainiana kama kila ninaingiza nikwambie.
Aka hujaniambia.
Yeah. Hapa nalipa kodi. Upo mzee?
Ah, Father House.
Mimi baba mwenye nyumba.
Father House ndo huyo.
Mtoto mzuri, angalia kwanza anapopendeza, angalia rangi yake ya Dubai, mtoto kope hiyo hapo nini, angalia kucha ile nini. Geto kale analipa umeme, asumbui kodi.
Naona asubuhi.
Jiongeze, kuna watu mjini wanamweka. Afu Father House wewe.
Ah. Okay.
Zingatia Father House, unamuona? Angalia nywele nini ile, soka fidodido, mtoto kajipimpa.
Wewe sasa
Shufaa anaitwa Shufaa huko Uarabuni wenyewe wanajua.
ana umeandika.
Shetani hana shufaa, make alijua.
Hebu asikucheleweshe muda maana naona hata simuelewi.
Kweli.
Haya, fanya ende zake karibu.
Basi. Basi haya.
Maana mtu amekutana anaanza kumui.
Poa poa Father House.
Haya, kazi njema brother.
Karibu.
Haina shida.
Haina shida hata hivyo.
Yeah.
Karibu, karibu,
Fresh.
Father House mimi nakubali una noma.
karibu, karibu, karibu.
Sina noma, kuwa na amani.
Baridi.
Haya. Ah, kama ingiza bwana.
Ah, kabla ya yote kwanza. Umekuja na mzigo wangu kama tulivyoongea siku zote kamili.
Sikiliza Shufaa. Afu mbona siku hizi ile nono kwa mkali mkali Shufaa toka uhamie huku. Hivi huku anakupagawisha. Nimeona una kitambi pale mlangoni, oh baba mwenye nyumba nini sio boma lako nini mnashindwana.
Ah, yule ulionikuta naye yule ni baba mwenye nyumba, tulikuwa tunaongea tu kuhusu masuala ya kodi. Alafu mambo ya kubadilika unasema nimebadilika, hamna. Mzigo wangu umekuja kama tulivyoongea.
Mimi nakujua upoi Shufaa, upoi ujue mjanja mjanja. Inawezekana ile sema nini?
Ah.
Mimi na miteni tu hapo Shufaa mambo.
Miteni?
Eh, kitu gani Shufaa wewe?
Ah ah. Miteni kivipi sasa?
Oh, Shufaa ko kichangu anishangaa hivyo. Kwani kitu gani pale si nusu tu katika 12 tumekata moja.
Ah, ushaanza tena wewe.
Imebaki moja.
Ah ah.
Unaisha Shufaa hapo.
Ah ah, basi nakupunguzia mpaka 15,000.
Ah! Wewe Shufaa uko mimi Aloni rafiki yangu yote ni unashinda kufanya mambo yako.
15,000. Ah ah.
Shufaa hapo wewe vichwa kibao si vibanda banda.
Wewe hebu sikiliza kwanza nikwambie. Sikiliza kwanza nikwambie. Mpaka kukaa kwenye hichi kitanda changu nimekuruhusu, unajua nimekuheshimu sana. 15,000 una? Eh?
Imekuwa Shufaa sasa hivi.
Nakuuliza 15,000 una? Mpaka kukaa kwenye hichi kitanda changu nimekuheshimu.
15,000 mimi sina Shufaa.
Kama una 15,000
Kwa Shufaa umepanda bei kiasi hicho amefukuza kama nzi sasa hivi.
sio kama nimepanda bei, sio kama nimepanda bei. Mimi na wewe tulivyoongea kwenye simu pesa yangu ni ile ile. Nimekushushia mpaka 15,000, eh? Tumeenda mpaka 15,000. Kama una 15,000 toka kwangu.
Shufaa mimi sina kitu. Unajua kimenileta hapa kipururu.
Baba, kama una 15,000 toka kwangu.
Mimi nina kichupa. Shufaa na kichupa nataka kupona na kipururu kilichonileta hapa.
Hicho kipururu chako kamalizie kwa watu mwanamke mwingine kwa 10,000. Mimi hapa tulivyoongea 20,000 ndio ile ile.
Ujue kila mtu ana mambo yake.
Nakupunguzia 5,000 pia hauna.
Kila Shufaa kila mtu ujue ana mambo yake anayoyapenda.
Wewe baba wewe.
Si unamuona Kaboma anapenda ile.
10,000.
Afu mimi napenda ile.
Ah.
Si unajua Buza naye anapenda ile. Yaani kwa kila mtu ana vitu vya. Kosa Shufaa mambo asiwe mengi wala nini. Kama leo umenikazia, mimi nachomoka ningeenda kupiga mishindo yangu mimi nikirudi ujue.
Ah, nenda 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 bwana, nenda nenda. Nenda. Kuna mgeni wangu nataka nimpite sasa hivi aje.
Mimi sipendi unyonge.
Nenda nenda nenda. Kama una 15,000.
Sikiliza Shufaa, chukulie poa, sema Shufaa nini?
Ne.
Wewe brother wewe. Hakuna, usitoke. Hakuna kuondoka. Kama 5,000 imepungua mimi ninakujazia 5,000, nakujazia 5,000 napiga game hapo.
Wewe unafanya nini katika dirisha langu?
Tulia wewe, nipige chabo mimi. Maana kama una nani mkongo. Mkongo mimi nao.
Au sio?
5,000 hiyo kwio.
Namuongezea.
Yaani kwa tema shida ndio kupewa nafasi kama hiyo.
Hey, wewe. Unafanya nini hapo?
Nachukua la umeme, nachukua la umeme. Yala.